Wasafi Media leo hii iko hapa katika msitu wa Nyumbanitu. Msitu huu unapatikana katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe. Kubwa lilotuleta hapa ni kutokana na historia na maajabu yanayoelezwa kuwepo katika msitu huu. Msitu huu hutumika katika ibada mbalimbali za kimila pamoja na matambiko. Nje ya hapo kuna maajabu mengi yanayotokea katika msitu huu. Lakini moja ya maajabu ni uwepo wa kuku ambao wanaonekana kwa msimu na wanajitunza wenyewe. Neno Nyumbanitu ni muunganiko wa maneno mawili, nyumba ikiwa na maana ya nyumba na neno nitu ni neno la Kibena lenye maana ya giza ama nyeusi. Hivyo Nyumbanitu maana yake ni nyumba nyeusi ama nyumba yenye giza. Hapa tumekutana na mmoja wa wazee wanaosimamia na kuendesha ibada mbalimbali za kimila katika msitu huu. Ametueleza historia zaidi na maajabu yanayopatikana katika msitu huu. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kaogo.
Msitu wa Nyumbanitu unajihusisha na ibada ya asili au idha tunasema kwa jina lingine matambiko. Msitu huu ulikuwa unamilikiwa na watu wenyewe wa zamani walikuwepo. Mtu wa kwanza kabisa aliitwa Mbena, mtu wa pili aliitwa Terere, wa tatu aliitwa Malowa, wa nne aliitwa Ng'anzagala, wa tano aliitwa Mafyata, wa sita aliitwa Ngililika, wa saba aliitwa Kahemele. Huyu Kahemele alibahatika kupata watoto watatu. Mtoto wa kwanza aliitwa Kiswaga, mtoto wa pili akaitwa Fute, mtoto wa tatu akaitwa Mkongwa. Mwishowe akapatikana anaitwa Chalula. Maana yake Chalula kwa wao ni kama ni Mungu aliyeumba. Sisi kwa Kilugha tunasema Yalwe, aliyeumba vitu vyote maana yake. Hao ndio watu waliokuwa wanamiliki msitu huu. Huyu Kahemele ndio aliwarithisha mali zao za kwamba jamani, watoto wangu we, njooni mchukue mali ambazo nimerithi kwa mzee, kwa babu yenu. Hizo mali nazo hakuwapa mkononi, chukua, aliziweka mbali kidogo. Akasema kila mmoja akaichukulie mwenyewe. Wa kwanza kwenda kuchukua pale ile mali zile zilikuwa tatu, alikuwa ni Mkongo, alichukua mkuki. Wa pili alikwenda kuchukua jembe ambaye ni Fute. Na watatu wa mwisho alikuwa, wa kwanza kuzaliwa alikuwa wa mwisho kuchukua vifaa, alishindwa mbio, wale vijana walikimbia sana. Alichukua ungo, kaungo kadogo. Wasijue kazi yao. Lakini baadaye alikuja gawa kazi, kila mmoja kazi yake alipewa.
Aidha, kuhusu uwepo wa kuku weusi ambao huonekana kwa msimu maalum kisha kutoweka, mzee huyu anatupa historia zaidi kuhusiana na kuku hao.
Hawa kuku ni story ndefu kidogo. Kuku ni kuku wa kipindi kirefu, wapo hapa msituni. Lakini kuonekana kuna msimu wa kuonekana, msimu mwingine hawakuta, msimu mwingine hawakuti. Hawa kuku utawakuta jogoo, siku nyingine kama bahati yako utakuta jogoo na tetea. Mtu mwingine akapita akakuta tetea na vifaranga. Lakini hawa kuku masimulizi yake ni ya siku nyingi, ni kuku wa mizimu pia. Kuku hawa kuna mtu mmoja alikuwa anatoka huko sehemu za Mdandu huko, amechukua basikeli yake ameweka na kuku anapeleka mjini kuuza. Alipofika maeneo haya alikuta kuna jogoo anazunguka zunguka huko. Na enzi za kule nyuma mabasi vyombo vya usafiri ilikuwa na keria, ilikuwa juu, sio ilikuwa chini. Sasa mnaweka chini, ilikuwa juu. Akadhani huyu kuku atakuwa ameruka kwenye basi humu, alikuwa anakwenda kuuza Njombe, pengine hapo amepakia ameruka. Sasa sio mbaya, nikamate nitumbukize kwenye tenga hili ili na mimi nifanye nini, nikajiuzie. Maana akiangalia hakuna nyumba hapa, akajua kuku ameruka kwenye basi. Yule bwana alifaulu kuweka kwenye tenga lake mwenye kuku wengine wakatoka moja kwa moja, hao anakwenda kuuza Njombe. Alipofika Njombe kuuza, wale kuku wengine wote waliuzwa wote. Yule jogoo akabakia. Akasema sasa ngoja nipeleke kwa mteja mwingine ambaye sijampelekea. Akasema huyu sichukui. Akasema sio mbaya, kwa vile kesho nakuja tena kule nyumbani kuku anakusanya wengine, nitachanganyia. Anaposa ajabu anasukuma baskeli ile uzito, unafikiri kuku wote bado wamo mwenye tenga.
Kuku mbaki mmoja, lakini uzito tunafikiri kuku wote wapo. Basi akasema sio mbaya, ngoja niendelee kuokota. Akarudi. Anafika maeneo ya jirani sasa, karibu na msitu, kwa nyuma hapo kuna barabara ya kushuka hivi. Yule jogoo mwenye tenga sasa alikuwa peke yake, akawa anayumba mule sasa. Mara huku jamaa akadondoka chini. Ule wavu walishona ule wavu kabisa kuku asipite, lakini yule jogoo alipita. Alipopita mule kwenye kawavu pale kadogo, au anakimbia anaingia msituni. Jamaa ainue basikeli, anakuta basikeli imekuwa nyepesi tofauti na alipotoka Njombe. Ndipo kaamini huyu kuku hakuwa kuku wa kawaida. Na akiangalia kuku mwenyewe ameshaingia ndani msituni. Na yeye alimuona maeneo haya haya, akajua kuku sio wa kawaida. Ndipo akaamini kwamba aliporudi nyumbani akawasimulia wazee. Wale wazee wakasema, mtoto tutaka kuleta habari nyingine hapa. Yule wale kuku sio kuku wa hivi hivi, ni kuku wa mzimu, wapo wanakaa pale pale. Ndipo habari zikaenea mitaani na akajua hilo, basi wengine nao wakajua. Wakikuta kuku hapa hawana shida ya kusema wakamate, hapana. Na wengine kwa heshima zao kama wanakwenda kusaga, wakishaona kuku anatokezea tu hapa ameonekana, wanasema Mungu wangu, huyu ndio Mungu. Anasimamisha basikeli yake, anachota mahindi anatupia, anaenda kula. Na sisi sio niko peke yangu hapa, tuko wengi. Tunapoona kuku ameshaonekana, tunajitahidi kuleta chakula na kuleta na maji. Waendelee kunywa. Mpaka sasa ukiingia kuna ndani chungu kipo, tunachoweka maji wanaenda kunywa.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi hao kuku wapo.
Kuku wapo, lakini hatujui sasa hivi wako wapi. Ila watakapoanza kuvuna mahindi tunaona kuku wanatokezea hapa. Ila sasa wanapokwenda kulima, kipindi cha kulima kuku hawaonekani. Ila kuku tunaamini wapo.
Kwa hiyo waga wanatokea kipindi cha mavuno tu.
Cha mavuno, cha mavuno. Tunasema kwa Kilugha tunasema kashi, maana yake mvua zimekwenda sasa ni mavuno. Tukishaona kuku anaonekana kujua ni mavuno tayari. Hata japo kwa mahindi hajaanza kukomaa kukauka kabisa kabisa, tunajua mavuno tayari.
Na sasa moja kwa moja mzee huyu anatuingiza ndani ya msitu wa NYUMBANITU. Lakini moja ya masharti ya kuingia humo, unatakiwa kuvua viatu, kofia na kilemba. Hivyo nami inanilazimu kufanya hivyo ili kufuata sheria na taratibu zilizowekwa. Na baada ya hapo inapigwa hodi ikiwa ni ishara ya kuijulisha mizimu kuwa kuna ugeni umetembelea eneo hilo.
Shalula mtwave tuingia paka yaho hapa. Tuingari mwana baho huyu ikwacha hukuikila tinyini twano mtwave. Asante.
Na hili ndilo eneo linalotumika kufanyia ibada ambalo lina vitu mbalimbali vya ibada, ikiwemo vifaa ambavyo awali mzee huyu alivitaja kuwa walipatiwa watoto watatu wa Kaheme, na hapa anatuambia maana ya vifaa hivyo.
Walipochukua vile vitu wale watatu, akasema umechukua nini? Nimechukua mkuki. Wewe umechukua mkuki, utakuwa mpiganaji. Wewe mwingine umechukua nini? Nimechukua jembe, wewe utakuwa mkulima. Mwingine amechukua, nimechukua ungo ambao haupo hapa, wewe utakuwa muombaji. Maana yake wewe utakuwa unaomba, unaongoza kwenye ibada. Na wewe unayelima utaongoza kwenye kilimo wewe, lakini ukulima utalima wote. Na wewe mkongo ulichukua mkuki utakwenda piga vita, ndio jemedari mkuu. Lakini kupiga vita mtapiga wote. Sio anapiga peke yake, utapiga wote. Lakini kiongozi nani? Ni mkongo. Kulima kiongozi nani? Ni futi. Kuomba kiongozi ni nani? Kiswaga.
Kuna watu ambao huenda NYUMBANITU kuomba mizimu iwape baraka katika mambo yao. Kuna ambao huenda kuchuma dawa, wengine huenda kujifunza mila na desturi za mahali hapo ambazo pengine zinahusiana na masuala ya mizimu. Na hapa tunaonyeshwa namna ambavyo ibada hizo hufanyika.
Natamka wale wahenga ndio wataja. Na wataja pamoja na ubini wa huyu mtu aliyekuja kuomba, namtaja na nikiwa namwaga unga hapa. Unaona kama ulezi huu ndio namwaga hapa. Namtaja yeye na wahenga wa hapa. Baadaye nitampa ule ungo na yeye amwage, atamke wale wahenga wake, wababu wazazi wake, naye atamwaga hapo. Akipiga magoti kama nilivyopiga mimi magoti. Na mkono anaweka kwenye kiti kama hivi. Hapa nimeshika ungo, mkono naweka hivi hapa ndio namwaga hapa. Na wataja wale wahenga ndio kutaja pale nje. Nimeshamaliza mimi, nampa yeye ungo uliochanganywa na ulezi na maji, anamwaga mkono wa kulia, wa kushoto anaweka mkono huu, anamwaga hivi na hivyo hivyo anawataja.
Basi ndio ibada inafanyika hivyo. Binadamu kila mmoja kuna kwao. Mtu mwingine anaweza kuona unaumwa huko uliko, ukienda hospitali kipimo hakionekani ugonjwa wako, nenda kwenye mila, mila inakuongoza vizuri tu. Ukifika kwenye mila utaona mambo yamekuwa mazuri. Maana yake ugonjwa au ugonjwa wa asili ambao unakukumbusha ulikotoka, vipimo haviwezi kuonyesha. Ukifika hapa nyumbani tu, kama ni wa hapa, utaona uhueni. Kwa hiyo niwakaribisheni watu wengi mnayopata matatizo ambayo hospitali hayatibiki. Sisemi ukimwi, a. Yale magonjwa ambayo unajua haya ni magonjwa haya ya kutoka kwa wahenga wetu tunawataja wababu ambao hatuwafahamu, waje nyumbani tu tufanye ibada.